Mnajipatanga wewe na shopkeeper mnaanza kusema asante pamoja ama nimeshukuru. Kidogo kidogo mnajiambia tena you are welcome. Like mnashangaa sasa hii itaendelea mpaka lini? Kati ya shopkeeper na mnunuzi, nani anafaa kuwa anasema asante kwa service yenye umeenda sema for example umeenda kununua mkate, nani anafaa kuambia mwingine asante kwa kununua? Wewe unafaa kuambia shopkeeper asante, amekuletea mkate mpaka mahali una like amekuletea ile convenience mpaka mahali unakaa, ama shopkeeper anafaa kukushukuru kwa kwenda kununua kwake na si kununua kwa mtu mwingine? Hii kitu imenichanganyanga sana, like mnajipatanga wewe na shopkeeper mnaanza kusema asante pamoja ama nimeshukuru. Kidogo kidogo mnajiambia tena you are welcome. Like mnashangaa sasa hii itaendelea mpaka lini? Like we have to draw a line between nani atakuwa anasema asante na nani atakuwa anasema you are welcome. Ama sasa tuseme basi juu tuko Nairobi wote, unajua Nairobi hakunanga, nobody has time for you. Enda ununue tu kwa hiyo duka kama umetoka, shopkeeper tu akuuzie kama amenyamaza, there should be no impressions at all. Juu sasa hatuwezi kuwa tumechanganyikiwa hivi for so long. There has to be a clear line between who is supposed to say thank you and who is supposed to say you are welcome. Sijui kama una get, tusijichanganye hiyo design.